Ahlan wa sahlan wa marhaba, jambo msikilizaji popote ulipo, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa Novemba mwaka 2023, na leo tuko hapa katikati mwa jiji la Nairobi kupata maoni ya Wakenya kuhusu uchumi, na pia je, leo wangepata nafasi ya kuzungumza na rais wangemwelezea nini? Na je, rais amekuwa katika usukani zaidi ya miezi 14, na leo wangepatiwa nafasi ya kumpatia alama kuanzia 0 hadi 10, wangempa ngapi? Usibanduke.
Naitwa Dorcas Muthoni.
My name is Waweru.
Naitwa Eriko.
My name is Fred Mose.
Naitwa Francis Naliali.
Naitwa Hassan Abdi.
Hassan Abdi. Na wewe?
Kwa majina naitwa Abdulrazak Osman.
Abdulrazak Osman. Leo niko na swali rahisi sana. Nauliza kuhusu uchumi sahi ya nchi Kenya. Wewe unaonaje uchumi?
Maisha naona ni ngumu, inajiongeza. Mahali unafanya kazi pia bado wanalalamika, wanasema kuna pesa inapunguzwa kwa vile imepanda bei kila kitu. So maisha naona ni ngumu.
Maisha imekuwa ngumu.
Uchumi umeathirika kabisa. Nikisema hivyo namaanisha hata katika ile serikali ambayo iko mamlakani kwa sasa, ahadi zote ambazo ilizotolea Wakenya ni za uongo. Manake mambo kama tukisema mambo ya mafuta, mafuta sasa inapania kwenda shilingi 300 kulingana na waziri wa kawi vile alivyozungumza jana. Sasa tunashangaa zile ahadi ambapo alituambia sisi kama wahudumu wa bodaboda na mama mboga, mbona iweje wale hao watu wa hiyo industry ndio wanaumizwa sana na hii serikali? Uchumi ni mbaya, hata rais mahali huko, sisi kama watu wa chini, watu wa bodaboda hatuna furaha na wewe, maana ahadi zote ulitoa ni za uongo. Kufikia sasa, ingekuwa ni uwezo wangu kukuleta ama kukupea max, ningekupea 6% kwa 100%.
Mimi ningempatia zero. Hakuna kitu ametufanyia tangu ameingia.
Ungempea 0 0 0 0.
0 0. Siwezi kuogopa hapo.
Na Abdulrazak?
Ningempea 0.
Sasa mafuta imepanda, kila kitu imepanda. Ukienda kwa matunda zimepanda, kwa unga, mafuta taa, hata ngazi pia imepanda. Sasa maisha imekuwa ngumu sana. Ningemwambia at least apunguze bei ya ngazi na petroli na mafuta taa, ndio at least maisha ikuwe rahisi kidogo.
Economy bado iko, tunapambana manze, but sio fiti vile, but ni tough, but tunapambana bado. Hapo kwa mafuta nao watakuwa wametufinya juu unaona mafuta ikiongezeka Ferrari pia inaongezeka manze. As in, mafuta inasongesha kila kitu juu, so cost itaenda juu. Unapata kufanya biashara pia ni noma. As in, ile do unapata kidogo hapa utaispend yote kwa barabara, alafu manze ni mimi ningemshoaje find another mechanism ya kucut hiyo cost ya mafuta. Unajua mafuta inakata cross production yote, so mafuta ikienda juu, production ya goods, ya services inaenda juu pia manze. As in, anaweza find another mechanism tu ya kucut hiyo cost, ikuwe sio kwa mafuta peke yake, pia unaona kwa vitu zingine bado anaweza enda akitoa toa kidogo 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 hapa, ndo hizo vitu zikuwe balanced manze. Economist tukalie juu hiyo mafuta ikiongezeka sana itapata pia mi kukam streets ni ngori, unaona.
The government is playing helpless on this whole issue. So I believe that the government has got an ability to cushion Kenyans from vulnerability of global fuel prices when they skyrocket. The government has got ability to cushion us. What is lacking is accountability. For instance, the government-to-government deal on fuel has been bungled, and we are not being told what exactly happened.
And if you are given a chance to advise the president, what will be the advice?
Lower taxes. Lower taxes, basically because we are a net importer. And as a net importer, foreign currency is the oxygen of a net importer. When you raise taxes every now and then, you reduce purchasing power and you reduce consumption. So people spending get emaciated, basically. So you don't get as many taxes as you would expect.
And as a result, you need money to import. You need so much money, so much shillings for few dollars, for dollars to import. Then you cannot get this money to, so we don't have dollars. If you lower taxes today, we'll get the dollars. It's as simple as that.
Now, the president has been in office for quite 14 months. So if you are to rate him out of 10, if you are to rate him out of 10, you'll give him?
I can only say that he is punching way above his weight and he has performed dismally, and it's an anticlimax. It is an anticlimax.
Naitwa Francis Naliali. Uchumi, watu wengi hawafahamu kitu uchumi kwa sababu ni neno la Kizungu, lakini uchumi ni kama tuseme mapato ama nchi vile inataka ikue, ama vile mwanadamu mwananchi anataka labda afanikishwe maisha yake iwe mzuri. So to me naona uchumi si kitu imeanza leo. Hii ni kitu kulingana na maoni yangu na ile umri niko nayo karibu miaka 55 sasa. Hii uchumi ni kitu nafikiri wakati serikali hii yetu ya Kenya ilipata independence, that was in 1963, nobody planned for this country, kwa sababu wale viongozi wetu walipoanza na wakati huo maisha ilikuwa bado chini, waliona kama nchi ni nzuri tu, na sehemu nyingi zilikuwa hazijajua maana ya maendeleo, so walianza kutumia zile rasilimali zilipokuweko. Wakati rais wa pili Moi alipoingia pia ikawa the same. So wakati Kibaki aliingia aliona shida kidogo na akaanza kurekebisha, akaona hii kitu kumbe lazima tuipangie, na ikawa tunaamka kidogo. So juzi ilipoingia sasa Uhuru akaona ya kwamba mali iko, akaanza na tukaleta devolution. So hii shida ya uchumi ilifuatana na devolution, kwa sababu wakati wa nyuma migao yote haikuwa inaenda kiwango ile inaenda kwa counties. So wakati tulipata devolution ilikuwa ni lazima gharama itaenda juu, pesa zitahitajika mingi, na lazima tuwe na mazalisho, na mazalisho ndio imekuwa shida, kwa sababu tunapoendelea vitu vinakuwa haviko. Pia idadi, wakati tulichukua independence the population ilikuwa low. Saa hii population we are around in 50 million people. So lazima tuwe na mabadiliko. Kwa hivyo mimi naona kitu uchumi is not even about presidency. Uchumi is just about population imerise. We need to have proper plannings na tuone tunaweza fanya nini, chakula tuwe nayo, vitu zingine tuwe nayo, ndio maisha yaendelee. So uchumi si kitu itatoka tuko na ikuje sema ati oh, uchumi imeimarika. Itakuwa mzuri kama mimi mwenyewe na wewe tunafanya nini ndio uchumi uwe mzuri. I think hiyo
Na kuhusu mafuta, sasa mafuta inaelekea 300, wanasema kuna possibility huwa itafika 300.
mafuta hata kama inaweza fika hata 300 ama 400, mtu anajua vizuri Kenya we don't generate mafuta. Hii ni kitu inatoka mahali na inakuwa controlled. Even if to how tuwe na president yule ako awe powerful ama governor na hachimbi mafuta kwake, lazima tutakuwa na problem. Ile kitu serikali ingeangalia kama mafuta upande hii inapanda, upande ingine wateremshe kitu ingine chini. Nafikiri hapo watakuwa nasaidia. Lakini kuhusu kusema mafuta tu inaweza rudi chini na hatuchimbi mafuta, to me ninaona ni kelele tu ya watu.
Na leo ukipewa nafasi, rais ako mbele yako, umpe maoni ama advice, ungekuwa ni advice yako, ungemwelezea ni kitu ya kwanza tu ambaye abadilishe kuhusu hata kama ni ushuru, tax ama ni anything.
Hakuna nchi ambayo inatawaliwa bila ushuru. Sipokuwa ni kuangalia hawa watu nalipisha ushuru, mapato yao ni vipi, ni yapi, na ninaweza kuwawekea kiwango ya ushuru gani, kwa sababu kama hakuna ushuru utarun namna gani nchi, because you lazima collect revenue ndio irun nchi. So kusema ati ushuru sijui nini, hiyo ni kitu imekuwako, na hata Kibaki wakati aliingia alituambia lazima tulipe ushuru, and that is why tunasema nchi ilipanda. So saa hii ushuru pia lazima itakuwa based on the population also and vile nayo mapato inapatikana na vitu. Ile kitu ambayo serikali ingefanya ama rais, nikumshauri aangalie kabisa idadi ya watu. Vijana wengi hawana kazi, wazee wengi hakuna vile wanajimudu, maisha imekuwa magumu. Tunajua yeye ni mtu mmoja hawezi, lakini kulingana akienda na group na ile maarifa ako nayo na ile kamati zile anaweka na hawa wasomi, I think maisha yatakuwa mzuri tu.
Na maoni yako kuhusu Wakenya ambao wanateta, wanasema mambo ni mbaya, maisha ni ngumu, ungewaelezea nini?
Wakenya lazima watateta, kwa sababu hata wewe unasoma Biblia makurani, hata Mungu alituma mwana wake pekee Yesu Kristo na walimkataa, so hawezi kubali. So hiyo mimi naona ni maongeo tu, people must talk. Hata ukiwafanyia vizuri ni kama saa hii sasa, si mvua imeanza, wameanza kulalamika, na hapo juzi walikuwa wanasema wanataka mvua.
So huwezi maoni yao.
So sasa hii ukipewa na ukiambiwa umrate rais ama umpe alama kutoka 0 hadi 10, wewe ungempa ngapi?
Kulingana na usomi wangu, I cannot rate somebody within one year because he has a term of 5 years. Na hii miaka ingine ya kwanza ilikuwa ni kustabilize, ni vile analia.
Hata hiyo miaka moja hiyo amefanya sasa, mwaka moja na miezi 2.
Hiyo mwaka moja amefanya na miezi 2, mimi naweza pea 50%. Huyu amejaribu, he is trying. Naweza mpea 50, asilimia 50.
Sawa, asante sana kwa maoni yako, tumeshukuru sana.
Okay, asante, nashukuru.
Asante. Naam, hiyo ndio maoni ya Wakenya kuhusu uchumi, ongezeko la bei ya mafuta na pia maoni yao kwa rais. Na je, wewe ungepewa nafasi ya kuzungumza na rais ungemwelezea nini? Na je, ungeambiwa mpe alama kuanzia 0 hadi 10, ungempa nini? Tuelezee hapo kwenye comments. Usisahau kulike, share na usubscribe.